Weldon. Na hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha usambazaji wa dawa za kufubaza virusi vya HIV na misaada ya kupambana na malaria na kifua kikuu katika mataifa yote yanayosaidiwa na shirika la kutoa misaada la USAID imeanza kuleta athari kubwa hususan barani Afrika. Tanzania ni mojawapo ya nchi ambazo zilikuwa zikifaidika na misaada hiyo. Amri hiyo ya Rais Trump, mbali na kuathiri sekta ya afya, pia inaweka hatarini ajira za watu. Johansen Josephat, afisa mawasiliano kutoka shirika lisilo la kiserikali linalojihusisha na uboreshaji wa huduma ya afya kwa umma nchini Tanzania, ametoa maoni yake kwa kueleza jinsi walivyoguswa.
Ni pigo, lakini tunajaribu kushirikiana na serikali kuangalia kwa namna moja ama nyingine, tunahakikisha kwa namna gani tunaweza tukaendelea kutoa mchango au nguvu kwenye upande wa kupambana na ili janga la virusi vya ukimwi, kwa sababu ukiangalia kuna maelfu ya Watanzania ambao tayari wana hii changamoto ya maambukizi ya virusi vya ukimwi, wanachukua dawa. Sisi kama IPs implementing partner tulikuwa tunafanya kazi kwa kushirikiana na serikali, sisi tukiwa kama mkono wa pili wa serikali. Kwa hiyo kusitishwa huku kwa hizi huduma au huu ufadhili kutoka Marekani unakwenda moja kwa moja mpaka kwa wale waajiriwa ama staff waliokuwepo vituoni wakiwa wanafanya kazi kwenye vituo vya serikali. Ukiangalia organization kama MDH imeweza kupata tuzo ya kuwa organization iliyoajiri Watanzania wengi. Kwa kwenda kupiga chini ni kwamba zile huduma pale vituoni zitarudi kufanywa na serikali. Kwa hiyo serikali kwa namna moja ama nyingine itaelemewa.
Hatua hii imewaathiri kiasi gani?
Kuna miradi tofauti tofauti ambayo ipo inakuwa implemented na MDH, lakini mradi mkubwa ambao umebeba watu wengi ndio umekuwa na wenyewe moja ya miradi iliyopata athari hizi, kwa sababu iko chini ya ufadhili wa mfuko wa rais wa Marekani moja kwa moja kupitia CDC. Kwa hiyo kuna asilimia kubwa ya wananchi au waajiriwa ambao wapo kwenye hii sintofahamu, kwa sababu kama unavyoona ilikuwa imetangazwa hichi kipindi cha hii evaluation anaoifanya Rais Trump kitakuwa ni cha siku 90, lakini kwa sisi hatujui hatima inaweza ikawa ni nini. Kwa hiyo ukijua kuna waajiriwa wengi ambao hawajui mwisho wa siku, je, tutaendelea ama hatutoendelea? Kwa hiyo ni wanaishi kwa hofu, lakini tunaombea hichi kipindi kipite salama na watu waweze kurudi kazini.
Kwa sasa mradi umefungwa kwa muda na kwamba wale waajiriwa wako nyumbani.
Ile taarifa ilikuwa inasema all activity inakuwa ceased. Kwa hiyo kila kitu kinasimama. Kwa hiyo kama kila kitu kinasimama, inamaanisha mpaka wale stafu watabaki nyumbani kupisha hichi kipindi cha huu uchunguzi kitakapopita.
Sasa wakati huu ambao hamna uhakika kwa hali ya baadaye kwamba hali itarudi ama hali itakuwa vipi, mnafanya nini ama mna njia gani mbadala ama mna hatua gani mbadala ambazo mnapanga kuzichukua ama mmezichukua kuweza kupunguza makali ya athari ambazo zinaweza zikatokea?
Kama unavyojua sisi ni Watanzania na miongoni mwetu ndio hao hao ambao wa janga hili. Kwa hiyo tumejaribu kufanya mpango mkakati, tutakwenda kwa kujitolea, tutaendelea kufanya kazi ambazo ni za kuhakikisha tunaendelea kufanya huduma, utoaji wa huduma, elimu na dawa kwa wale watu ambao wanaishi na hii changamoto ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kwa kupitia hizi manispaa zetu. Kwa hivyo inafanyika hiyo kwa modality ya kujitolea sisi kama wananchi wenye uchu wa kuhakikisha Watanzania wenzetu wanabaki kuwa na afya njema, kwa sababu ukisema unasubiri mfadhili wakati kuna mtu alitakiwa kuja kupokea huduma ameishiwa na dawa, na kama unavyojua Hizi dawa zinamezwa kila siku. Je, unafikiri utakuwa unatibu tatizo ama utaendelea kutengeneza tatizo kubwa mbeleni?
Na serikali ina msaada upi katika kufanikisha hilo?
Kama unavyoona, kwanza kutukusanya hapo ni serikali tosha kuhakikisha inatuambia sisi tukae tuweze kurudi na kufanya hizi jitihada za kuendelea kutoa huduma ni serikali. Lakini serikali yetu ni sikivu, nafikiri kuna njia mbadala kubwa tu inaendelea kuplan. Nafikiri wakati utakapofika itakuja na ku speak out, kwa sababu hili jambo limekuja ni ghafla na kuna mipango mingi tu ya serikali juu ya hili.
Johansen Josephat, afisa mawasiliano kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali linalojihusisha na uboreshaji wa huduma ya afya kwa umma nchini Tanzania, akihitimisha mazungumzo na Halima Nyanza.
Kando na hayo, polisi katika mji wa Orebro nchini Sweden ulioko umbali wa kilomita 200 magharibi mwa mji mkuu wa Stockholm wanasema bado hawajafahamu bayana kuhusu nia ya mtu aliyewaua watu 10 kwa risasi na kutaja kuwa miongoni mwa mauaji mabaya zaidi walitokea katika historia ya nchi hiyo. Florian Kaijage na maelezo zaidi.
Watu 11 akiwemo mshambuliaji mwenyewe waliuawa katika chuo cha elimu ya watu wazima siku ya Jumanne. Mkuu wa polisi wa eneo hilo Roberto Aid Forest aliwaambia waandishi wa habari wanaamini kwamba mtu huyo aliyejihami kwa bunduki alitenda kosa hilo akiwa peke yake, na akaonya dhidi ya uvumi unaoenezwa mtandaoni kuhusiana na tukio hilo.
Den misstänkta gärningspersonen är som vi sa igår en av de andra avlidna.
Kama tulivyosema jana, mtuhumiwa wa tukio hili ni mmoja wa waliouawa na tunaendelea na kazi ya uchunguzi kwa kina ili kufahamu mazingira yaliyomzunguka na kujaribu kujenga picha halisi kuona kama kuna wahusika zaidi.
Vi fortsätter intensivt utredningsarbetet för att förstå omständigheterna kring honom, försöka skapa bilden mer.
Jambo jingine ambalo ni muhimu zaidi na ambalo kila mtu anaweza kuwajibika nalo ni kusambaza habari zilizothibitishwa tu.
En annan del som är viktig, som alla kan ta ansvar för, är att bara sprida bekräftade uppgifter.
Uvumi ni kitu ambacho husababisha wasiwasi zaidi katika wakati kama huu.
Och spekulationer är något som bara skapar mer oro i en redan orolig tid.
Shambulio hilo lilitokea katika kituo cha elimu kwa watu wazima kwenye chuo ambacho pia ni eneo la hosteli ya shule za watoto. Bendera zinapepea nusu mlingoti kote nchini Sweden kama sehemu ya kuomboleza kutokana na shambulio hilo. Mfalme na malkia wa Sweden wametembelea mji wa Orebro ambapo watu 11 waliuawa katika shambulio la bunduki katika chuo cha elimu ya watu wazima akiwemo mshambuliaji. Pia amesema alishangazwa na moja ya mauaji mabaya zaidi katika historia ya Sweden. Mfalme Carl wa 16 Gustav amewaambia waandishi wa habari kwamba nchi nzima imeungana kwa huzuni.
We are here to show our grief to all the families who have their loved ones who has lost their lives, but also they should always remember that they are not alone.
Tuko hapa kuonyesha huzuni zetu kwa familia zote ambazo zina wapendwa wao, watu waliopoteza maisha. Lakini pia wanapaswa kukumbuka kila wakati kuwa hawako peke yao. Leo ni Sweden nzima ambao watashiriki kwa sababu wanahitaji mengi, muda mrefu ili kuweza kukabiliana na hali hii mbaya.
They are not alone. I think today it's the whole Sweden will take part and are standing behind them if they all need, because they need a lot, a long time to be able to come over this tragic situation.
Naam, na mwangazie waridi wa BBC, kwani madhila aliyokumbana nayo katika ndoa yake ambayo haikudumu yamekuwa chachu kwa Boke Moroni kugusa maisha ya watoto yatima na wale waishio katika mazingira magumu. Mwanamke huyo mwenye watoto watatu anasema anaamini watoto wanaweza kulelewa katika mazingira mazuri yatakayowaepusha na matatizo ya afya ya akili iwapo jamii itashirikiana kwa upendo. Boke ameweza kugusa maisha ya watoto wapatao 100 visiwani Zanzibar hadi kufikia sasa. Amemsimulia Martha Saranga katika waridi wa BBC.
Nilipata msukumo wa kuanzisha taasisi ya kusaidia watoto yatima na wanaoishi mazingira magumu kutokana na maisha ambayo niliyapitia, kutokana na mapito yangu ya maisha ambayo niliyapitia. Kama dunia inavyotuaminisha sasa, ugonjwa wa afya ya akili.
Naam.
Na afya ya akili mara nyingi sana inatokana na mapito ya utotoni ambayo watu wengi wanakuwa wameyapitia. Inaweza ikatokana na malezi ambayo mtu ameyapitia, inaweza ikatokana na makuzi ya mtu aliyoyapitia. Kuna vipindi ambavyo vilipita ambavyo vilisababisha mimi na mwenza wangu tukawa tunapitia kupigana, kitu ambacho wakati vinatokea vitu vya namna hiyo nilikuwa na watoto wote watatu. Kwa niliona kama ni kitu ambacho kimeanza sasa hivi, na tunajua kwamba ukishafungua mlango wa kipigo huwa hakiishi, inatengeneza usugu na baadaye inaweza ikadevelop kitu kingine. Mtu anaweza akakupiga kibao, baadaye kaenda kwenye vitu vingine, kupigana na vitu vikali, na kuna wengine ambao wanapoteza maisha.
Katika misukosuko hiyo. Kwa vile niliwapenda wanangu, sikutaka ikapitia kipindi wakakosa mama kwa sababu ya vipigo au kifo ambacho kingetokea, au ile tu kuona kwamba mama na baba wanaishi maisha haya, probably ingewafanya wadhani au waishi wakijua kwamba maisha pekee au ili vitu viende katika mahusiano ni lazima kuwe na vipigo na ugomvi, kitu ambacho sio sahihi.
Pengine kuna jitihada zozote zilifanyika kunusuru ndoa hii, lakini kuhakikisha pia mazingira ya uwepo wa hii ndoa ni salama?
Naweza nikasema ilinilazimu kufanya hivyo kwa sababu wazazi walijaribu kuingia kati na kufanya suluhishi za mara kwa mara, lakini hazikuleta matunda ya aina yoyote. Niliondoka na wanangu wote watatu kwa sababu niliamini kwamba mama ndiye mlezi wa watoto. Kwa niliamua kuondoka na wanangu ingawa nilikuwa sina chochote cha kunisupport back by that time. Lakini nashukuru Mungu, ndugu zangu walikuwepo kunisaidia. Walisimama na mimi mpaka niliposimama mwenyewe kwa miguu yangu miwili.
Uliwezaje kusimama mwenyewe kwa miguu yako miwili?
Upendo na ukaribu wa ndugu zangu waliweza kunisaidia kupata kazi. Kwa hiyo nilipata kazi, na hata sasa pamoja kuwa na taasisi hii, lakini bado ninafanya kazi, ni mwajiriwa. Ni kitu ambacho kiko ndani yangu, nikimaanisha kwamba hata wakati nakuwa nilikuwa nikiona jirani au mtu ambaye naweza nisiwe namfahamu, nikaona ana shida na mimi na kitu cha ziada, nilikuwa naweza nikampa. Lakini pia naweza nikasema ni passion, ni kitu ambacho nakipenda, kwa sababu ninapofanya nafsi yangu inakuwa na amani, na nisipofanya, kama nimeweka activity plan, nakuwa naona kama nina deni, yani kama kuna kitu ambacho sijafanya na nakuwa sina amani. Nilifuatilia taratibu ambazo zinatakiwa ili kuanzisha taasisi hiyo ya aina hiyo, lengo ikiwa ni kusaidia watoto wanaoishi mazingira magumu na yatima. Sisi tukiwa mjini tunaamini kwamba wakati huu kila mtu anavaa viatu, lakini nilifika shuleni hapo tulipokuwa tumeenda kuwatembelea watoto wenye uhitaji, unakuta mtu karne hii mwanafunzi anaenda shule akiwa peku, hana kiatu. Sio kwamba hana kiatu cha shule, hana kiatu pase, anatembea mguu peku na uniform imetoboka. Kwa mama inaumiza na kwa binadamu pia inaumiza, kwa sababu unajifikiria kwamba kama mimi ambaye ni mtu baki imeniumiza hivi, vipi yule mama ambaye anamwandaa mtoto asubuhi kumruhusu aende shule, anajisikiaje kumweka mtoto katika mazingira yale?